Wiki iliyopita tuliweza kuangalia maisha ya wokovu yalivyobeba thamani. Tukasema thamani ya wokovu inapotambulika ndani ya mtu humfanya mtu akawa mtu wa machozi, maana kila anapokumbuka wema wake Mungu anaiona ile thamani yake. Kwa hiyo hubaki kuwa mtu wa kushukuru na sio wa kulalamika. Tukaona leo tuna kanisa ambalo linaishi kwenye malalamishi ama kulalamika kwa sababu ya madai yanayotokana na tamaa za mwili yasiyobeba shukrani mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi ambaye tuliookolewa tukaona ni namna gani ambavyo tunatakiwa kuishi kwa jinsi gani, lakini kwa sasa kwa sababu jinsi ambavyo shetani ameachilia ule upepo na hali ambayo ni mbaya inayokwenda kukabili ama inayokabili ulimwengu ama sisi kuamini wanaoishi katika ulimwengu huu, tunaona kwamba ile neema ya Mungu inakuwa haionekani kama inafanya kazi. Lakini tulisema ya kwamba sisi ambaye tuliookolewa kwa neema, yani kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kifo cha Yesu Kristo, tumechezea ile neema na kuchezea wokovu kwa sababu hatujui gharama, ndio maana tukashindwa kuelewa thamani. Nikasema ya kwamba wale watakaookolewa kwenye dhiki kuu wataishi kwenye hofu na kutetemeka, kwa maana ya kuithamini ile neema ya wokovu ya wakati wao, kwa sababu wataona ni kwa neema tu wameweza kuvuka. Sisi tumeshajihesabia haki nje ya Kristo Yesu kwa sababu ya kushindwa kuona ile thamani. Sasa tuna kazi ya kufanya katika maisha yetu ili tuweze kufika kwenye ile hatua ambayo tunaotakiwa kuishi, hata kuweza kujua ama kuona na kuthamini thamani yetu sisi ambayo tuliookolewa. Nisema kwamba Yusufu alikuwa amebeba thamani na alikuwa ni mkombozi wa familia yao. Alikuwa ni mkombozi wa familia yao ama familia yake, na alipita kwenye dhiki kuu. Alipita kwenye dhiki pale mwanzo katika kupelekwa katika eneo ambalo ndio akawe mkombozi. Na ndugu zake ama familia yake ilipita kwenye dhiki kuu ambayo ilikuwa ni dhiki kuu ya kwao kipindi hicho, kwa sababu kulikuwa ni njaa. Njaa ilipoingia wakapita kwenye dhiki ambayo iliwalazimu watu watoke kwenda kutafuta chakula, na ndipo wakakutana na mkombozi wao. Walikuwa kwenye uhitaji wao, wakakutana na mkombozi wao ambaye ni Yusufu, ambaye alikuwa ni ndugu yao. Kwa hiyo tukaona kwamba familia hiyo kwa dhiki hiyo kuu ambayo walikuwa wameipokea ama wameipata ilikuwa kubwa na ngumu kwa wao kuweza kuimudu, wakatoka kwenda kutafuta msaada nje. Na tumeona ni namna gani ambavyo sisi kanisa, ni kwa sababu hatujafika pale mahali ambapo ndio ulimwengu unaenda kufika, hata ndo tuweze kutambua kwamba ni nini tunachotakiwa kukitambua katika wokovu tuliopokea, yani hata kuweza kuishi katika ile thamani yetu ya wokovu, kwa sababu kila kitu na kila siku tulipoamka tuliona kila kitu kiko sawa, na matokeo yake niseme kubweteka, tumie neno la kubweteka, kama taifa la Israeli walivyobweteka walipoona kila kitu kiko sawa kwao, na kubweteka kwao kuliwafikisha mahali pa kushindwa kuweza kusimama walipotakiwa kusimama. Sasa na sisi kama kanisa, na matokeo yake wakapoteza wokovu wao, wakaishia jangwani. Waliokwenda wakafika walikuwa ni wachache, na sisi kanisa tusipokuwa waangalifu tunaelekea kwenye mkumbo huo huo ambao unaojionyesha ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukajikuta tumepotelea huku hewani ama jangwani, katika aina ya maisha ambayo tumeona tukadhani ni sawa na ni kawaida, kwa sababu hatujafika pale mahali tulikusudiwa kufika, hata ndipo tuweze kuiona thamani ya wokovu ni nini. Kwa hiyo kuichezea wokovu imekuwa ni jambo la kawaida kwa kanisa, kwa sababu Kila mtu anatambua kwamba kuna msamaha. Sasa katika kutambua hivyo, bado inaweza ikatukuta tukawa kama wale wanawali watano wapumbavu ambao waliishi kwenye nafasi hiyo kwa wakati huo wakimsubiri bwana harusi, lakini wakiwa na taa zao zikiwa na mafuta, wakajithaminisha kwamba tuko salama. Na sisi tukaona yale yanayoendelea katika maisha yetu na tukaona kwamba tuko salama. Sasa inapofika wakati sasa tunatakiwa kuinuka, tukajikuta kumbe hatuwezi tena kuinuka, kwa sababu yale ambayo tutakiwa kuwa nayo ili ndipo tuweze kuinuka hatuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposhindwa kuishi sawasawa na jinsi ambavyo tulikusudiwa, inatufikisha mahali pa kushindwa kufikia mahali tulipotakiwa kufika. Kuna aina fulani ya maisha na jinsi fulani ambavyo kila watu wengi wanachukua na kufikiria ya kwamba ni sawa, ni kawaida, kwa sababu tunaona kama ninavyosema, tukiamka leo tunaona leo ipo, kesho tena tunaiona ipo na kesho kutwa. Kwa hiyo kuna kitu kimezoeleka na kuchukuliwa kwamba ni kawaida, lakini si kawaida, kwa sababu kama nilivyokwisha kusema, majira yamebadilika, na kama jinsi Israeli walivyobweteka wakaona wokovu waliopewa kuwa haufai, na kanisa inafika mahali ama ikafika mahali kuona kwamba wokovu tuliopewa hauna nguvu na haufai, lakini una nguvu na unafaa. Lakini kumbe wakati huo tunapofikiria hivyo ndio tunakaribia kuingia katika teso. Ndio maana unaona kwenye mateso yetu, ndio maana unaona kwamba sasa hivi hata wale waliokuwa wamesimama wameonekana kulegalega, kwamba watu wamefika mahali na kuona kwamba sasa hiyo inaonyesha dalili ya kwamba ni wapi tumefika, kwamba katika hali ya kukata tamaa, katika hali ya kuzembea, katika hali ya kudharau, katika hali ya kuona ni kawaida na mengineo, ni dalili ya kuonyesha kwamba tumesogea mahali husika, mahali ambapo tulitakiwa kufika. Sasa ndio tumefikia hapo, bado tunasubiri kufunuliwa tu. Kufika mahali ambapo mpaka Israeli wakawa wanadai kwamba heri wangefia Misri, haikuwa kitu kidogo. Hiyo ilikuwa ni dharau kubwa sana mbele za Mungu, kwa sababu na hiyo ndio iliyomfanya Mungu aape kwa nafsi yake, akisema kwa sababu nyinyi mlisema hivi na mimi naapa kwa nafsi yangu hamtaenda, hamtafika. So hichi ni kipindi ambacho kimebeba tahadhari, ama niseme ni kipindi kinachohitaji sisi kubeba tahadhari kwenye maisha yetu, kwa sababu tuna vielelezo ambavyo vinatuonyesha kwamba athari zinazojitokeza ama zilizoko kwa ajili ya kujitokeza ni za aina gani, na sisi tunatakiwa kuwa vipi ili kuepukana na hizo. Israeli hawakubeba moyo wa shukrani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye, nikisema sio machozi, yani sikwambii kwamba ulie. Kuna machozi ya ndani ambayo yanampa mtu kutambua ama yanampa mtu yanamfanya mtu ajulikane ama aonekane kwamba ametambua wokovu wa Mungu. Kuna wokovu watu wakiwa nao, machozi ya ndani yanakuwa hayapo, na machozi ya ndani yasipokuwepo, ndio tunaona kwamba kuna namna fulani ya kuishi kwenye wokovu ambayo inaonyesha kwamba wokovu hauna maana na haujabeba maana. Kwa hiyo sisi watu tuliookoka tunatakiwa tutambue kwamba watu watakaotoka kwenye dhiki kuu watakuwa ni watu wa machozi, na machozi yatatoka kwao kutokana na ile dhiki ambayo waliipata. Sasa sisi kwa sababu tulizoea kuishi aina fulani ya maisha, tunapoingia kwenye kipindi chetu hicho, mimi nitakiita tu cha dhiki ama cha mateso, tutakaposhindwa, yani tutashindwa kwa sababu tutakuwa hatutambui tena ule uweza wa Mungu. Katika jinsi mtu anavyoenda kushuka kushuka kushuka, ndivyo jinsi anavyopoteza kujua ile thamani ya wokovu, kujua thamani ya Mungu, ama kujua pia maana ya hicho ambacho nimekipokea. Sasa kuna vipindi ambavyo Bwana anakwenda kuviamrisha viweze kupita na vikatembee kwetu. Na nimesema sana, na hata leo nilikuwa nasema darasani nikasema jana ndio nilisema tunaishi sasa kipindi cha ufunuo, na kanisa linatakiwa litambue hivyo. Na nikisema kwamba Muda tulionao si rafiki ni kutokana na kitabu chenyewe kilivyo na katika yale ambayo yanayoonekana humo. Na kama hayo yanayoonekana huko ndio ya kwetu, ina maana basi muda tulionao si rafiki. Si rafiki kwa sababu hauhitaji kucheka, yani sio kwamba nasema tusicheke. Hauhitaji kucheka kwa maana kusema nimeokoka. Ni muda wa kuhitaji kutafakari kuhusu wokovu nilionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ni kipindi ambacho ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6, Ufunuo sura ya 6, kuna vitu ambavyo vinatokea ama vilishaanza kutokea, lakini hatukujua kwamba ni nini kilichokuwa kinaendelea. Ufunuo sura ya 6 mstari wa kwanza na mstari ule wa pili, mstari wa kwanza na mstari ule wa pili, Biblia inasema hivi: kisha nikaona hapo mwana kondoo, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Tunaona hapa kuna kitu kilifanyika kwa sababu kuna mihuri. Sasa sitaeleza leo kuhusu mihuri kwa sababu tutakuja kueleza wakati tunafika, kuna mahali ambapo itanipa mimi kutoa maelezo yake. Kuna mihuri ambayo iko mihuri saba ambayo inafunguliwa mmoja baada ya mwingine, na mihuri hiyo kufunguliwa kwake ni kutangaza majira. Sio kwamba tu ni muhuri unakuja kufunguliwa hivi kama vile watu wanafikiria namba chapa 666 ni alama ya 666. Hayo ni mahesabu ya kibinadamu. Na muhuri manake ni kwamba kuna matukio, kuna mambo, kuna majira, kuna wakati waliobeba matukio hayo. Majira na wakati ama nyakati zilizobeba matukio. Sasa inapofika wakati wa matukio hayo kuonekana, ndio ule muhuri unafunguliwa. Yaani muhuri kufunguliwa ni kwamba inaachiliwa sasa ile roho ikatende kazi. Sasa inapoachiliwa, inapoingia kwenye kazi, hakuna mtu anaweza akaizuia kwa sababu ni kilichoamriwa ili kiweze kutenda. Kwa hiyo anasema, kisha nikaona napo mwana-kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale malaika wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo. Yaani ni taarifa. Ukisikia kama kwa sauti ya ngurumo, ni malaika anayetoa taarifa ya kipindi ama wakati na tukio. Sasa kila wakati unapotaka kutokea jambo ama kunapotaka kufanyika kitu, huwa Mungu anatoa taarifa. Sasa tatizo tulilonalo sisi kanisa ni kwa sababu tuna mifumo yetu tulikuwa tunaishi nayo kwenye wokovu. Kwa hiyo wakati taarifa inatolewa, sisi tulikuwa hatuna, yani tunakuwa hatupo, yani ufahamu wetu unakuwa haupo. Na tunapokuwa hatupo, ina maana ile taarifa inatupita. Kwa hiyo tukio likitokea linatukumba na sisi. Lakini kanisa linatakiwa liwe na taarifa katika matukio yanayotokea. Na hasa kwa kipindi kama hichi ambao sasa hivi vitu huko kwenye Ufunuo ndio sasa hivi viko kwenye kazi yake. Ndio nikawa nawaambia darasani kwamba Injili ya Mathayo na Luka na Marko na nani hizo zilishaisha wakati wake. Zimeisha wakati wake kwa sababu zilikuwa zimebeba matukio yake.
na zikafanya kazi yake wakati wake na zikamaliza. Kwa hiyo kila wakati ulipofanya kazi yake ulimaliza kazi yake. Na sasa kuna hayo ambayo yanatakiwa sasa kufanya kazi, na hayo yanabebwa na injili yake. Kwa hiyo sasa injili ambayo ni ya ufunuo ndio ambayo inatubeba sisi sasa hivi, kwa sababu ya kutujulisha na kututambulisha yatupasayo kufanya. Anasema, nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Huyu ni farasi mweupe, na yeye aliyempanda ameshika uta, amepewa taji anayo, akatoka kwa ajili ya ushindi ili apate kushinda. Sasa hichi ni kipindi na ni majira ambayo yamebeba tukio ambalo sisi kanisa twapaswa kushinda. Unajua hakuna ushindi pasipo ushindani. Yaani kuna kitu kinaachiliwa ambacho kinatakiwa kitangaze ushindi wa kanisa, lakini ushindi huo hautatangazwa na hicho kitu isipokuwa ni kanisa lenyewe sasa litakavyokaa na kusimama na kushinda hayo. Ndipo sasa hiyo ni taji ambayo ndio mtu anaenda kuivaa. Kanisa linabeba sura ya ushindi mahali ambapo pamebeba uharibifu. Kanisa linatakiwa kubeba sura ya ushindi kwenye majira ambayo yamebeba uharibifu. Sasa hatuwezi sisi kanisa tukatembea kwa sababu tu inaonekana ulimwenguni kuna sura ya uharibifu na sisi tukaishi kwenye uharibifu ama tukaitwa kwenye uharibifu. Yuko mwakilishi na lile neno ambalo linatolewa kwa wakati huo, ndio nikasema injili ambayo tunaotembea nayo sasa hivi ni ya ufunuo. Ni injili ambayo sio ile naosemaga ya kukubembeleza, natumiaga neno kukubembeleza. Ni injili ambayo hata kama uko kwenye maumivu, lakini unatakiwa ujulishwe kwamba unatakiwa kushinda hilo. Sio ile injili ya kukupetipeti, sio ile injili ya kukuambia kwamba oh sijui nini, unajua sijui nini, ni sio. Ni injili ambayo imekuwekea taji yako hapo mbele yako na inakuonyesha unatakiwa kuwa huyu, kubeba hiki. Hebu mtengenezee hapo, naona kuna echo sijajua ni. Unatakiwa kubeba, naona sauti inanirudia. Unatakiwa kubeba hiki, na hiki unachotakiwa kukibeba wapaswa kushinda. Yaani majira yameachiliwa, lakini yanapasa kanisa kuishinda. Kwa hiyo wewe unaletewa ushindi wakati kuna uharibifu. Sasa kanisa linapoteza majira na kutokujua kusoma majira, kwa sababu linataka lione ushindi ndipo lishinde. Sasa huwezi kushinda, lazima uende uwanjani kwanza. Ukifika uwanjani, wewe ulikuwa unafanya mazoezi kule kwenye timu yako ama shuleni, mnafanya mazoezi wenyewe kwa wenyewe mnaojuana. Inapofika sasa kuna kikombe lazima kichukuliwe. Hautakutana tena na wale ulikuwa unafanya nao mazoezi, bali utakutana na watu sio wajua kabisa. Sasa hapo unatangaziwa ya kwamba pamoja na hali hii, wewe ndio tunakutegemea ulete kikombe. Sisi tunataka wewe, tumekuweka wewe ndio mwakilishi wetu, ulete kikombe. Sasa ufalme wa Mungu umemtoa farasi mweupe, ametolewa na taji amekubebea, lakini mazingira ya ulimwenguni yanakataa, lakini ufalme hauelewi hilo. Ufalme unakutaka wewe uyashinde hayo, ukavalishwe taji, upeleke ushindi. Sasa kanisa tunatakiwa kuyatambua haya, tunatakiwa kuyajua haya. Ndio maana ili basi niweze kupeleka ushindi, mimi natakiwa sasa nisiaone yale mazingira, niione ile taji.
Ndio niweze kuyashinda mazingira, ndio niweze kushinda hali, ndio niweze kushinda whatever, chochote kile ambacho ndio kimewekwa wakati huu, ili niweze kumwona Mungu, ili niweze kupata ile taji, ili niweze kusababisha. Kwa sababu sivalishwi taji tu, ninavalishwa taji kwa sababu nimepeleka ushindi. Niliwaambiaga, niliwapa mfano, nafikiri sijui darasa, niliwapa mfano darasani, sijui sasa ni darasa gani ama sielewi, lakini nikasema kwamba kuna mwakilishi alitumwa, alikuwa ni mkimbiaji, yeye alikuwa ni mkimbiaji, mwanariadha, alienda kukimbilia huko sio Commonwealth, huko kwenye mbio hizo za ulimwengu kutoka Uganda. Angalia alivyokuwa wanakimbia huko nchini kwao, alikuwa anakimbia kwa kushinda na anashinda wale ambao anayowajua. Lakini sasa walipomwona huko anashinda, ndio wakampa sasa aende akabebe bendera ya nchi. Sasa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunaviona ni vya kawaida tunavishinda. Katika ushindi huo ndio unaotupa sisi kubeba bendera ya ufalme, ambaye kubeba bendera ya ufalme kwamba sasa ufalme wa Mungu unanitazama mimi Helena, kwamba tuna Helena pale ndio tunatazamia tuletee kikombe. Yule mtu alikuwa tena ni mtu maskini kabisa huko kijijini kwao. Na nilieleza sana hiyo habari yao kijana. Maskini kwao kuna nyumba za nyasi. Yeye alikuwa wala alikuwa hajui kama anaweza akawa champion. Akashinda kule. Kitendo cha kushinda tu alipokelewa kama mfalme nchini kwao. Ameshinda, alipokuja alipokelewa na Rais Museveni ndio aliyempokea. Sasa iangalie hiyo heshima ambaye aliipokea ilitokana na nini? Kumbuka wakati anaenda kukimbia hizo mbio sio za kilomita ngapi, kulikuwa na nchi kadhaa zimepeleka wawakilishi wao ambao wote wanagombania kikombe ni hiki cha namba 1, alafu kuna namba 2, kuna namba 3. Lakini kila mtu anataka kuwa namba 1. Sasa sisi kama kanisa hatuwezi kutaka kuchuchumilia ama kutaka kwenda kuvalishwa taji wakati hata kikombe cha tatu tu haieleweki kama anaweza kupata. Kwa sababu wale wote wanaokuja kupata kikombe cha pili na cha tatu walikuwa wanawania kikombe cha kwanza. Sio kwamba walikaa kwenye ulegevu ndio wakapata kikombe cha pili ndio wakapata cha tatu. Ati mtu seme tu kwamba kuna mwingine anasema mimi wakaniweke tu hata kule kwenye geti ya mbinguni huko, waniweke tu ili mradi nimeingia. Hawa watu hawaingii mbinguni kwa sababu walishashindwa tayari. Walishashindwa tayari kwa sababu wewe ambaye unayesema unataka ukawekwe kwenye geti, si umesahau nafasi yako? Bali wote waliompokea walipewa uwezo wa kuwa wakina nani? Watoto wa Mungu. Sasa kama mimi mtoto wangu anasema mimi jamani, mimi naomba tu nikifika hapo nyumbani, mama niwekeni tu hapo kwenye geti nilinde. Si ni mtoto aliyepoteza nafasi yake? Ni mtoto aliyepoteza ufahamu wake, ni mtoto ambaye hajajifahamu bado, ama ameshapoteza maana katika yeye ni nani, amepoteza ile thamani yake. Kwa hiyo nchi hizo wote walikuwa wanakimbia, kila mmoja alikuwa anataka kikombe kupeleka nchini kwao namba 1. Na yeye pia akawa hivyo, na yeye akashinda. Alivyorudi alipokelewa na rais. Na wakati alirudi ndio uelewe kwamba vitu vinafanyika kama huku duniani vinafanyikaga hivyo, hata mbinguni vinafanyika jamani. Mpaka anarudi, ile ameshinda tu kule, bado hawajatoka hawajarudi. Serikali ishatuma watu kwao kijijini, ye mwenyewe hayupo. Serikali imeenda kule kuangalia kwao kukoje. Serikali imeshatambua kwamba kwao wana nyumba hii. Serikali imeshasimamisha, yani ile nyumba ilijengwa, ikajengwa nyumba ya kisasa. Yule mtu anarudi, kuna nyumba, anarudi ameshanunuliwa yale mashangingi yale, magari makubwa, kila kitu kimekaa kinamngojea. Sasa sisi tuko kwenye uwanja huo ambapo taji imeshawekwa tayari, iko inamngojea Helena afike. Na mimi huku sina taarifa ya kufika, nasema nikakae tu kule kwenye geti, kuna mtosha.
Mimi nataka taji yangu, wewe unataka nini? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Wewe unataka nini? Tunapokaa kwenye wokovu hasa sasa, unataka nini? Katika kile unachokitaka ndio kitakupa wewe kuwa nani hapa duniani, kuishi vipi hapa duniani, kuthamini wokovu kwa namna gani hapa duniani, kuelewa thamani ya wokovu ulio nao kwa namna gani hapa duniani. Anayetaka kukaa getini ataishi anyhow, kwa sababu kwanza hana uhakika kuingia huko ndani. Kwa hiyo simuniweke tu hapa geti, mimi nikikaa getini nitakuwa naona mazingira. Lakini mimi nataka kwenda kukaa na baba yangu. Mimi nataka kwenda kukaa na Yesu. Nataka niende nimuone, niende nikae na yeye, anionyeshe makao yangu niweze kukaa. Sasa yule mtu akapewa nafasi hiyo. Karamu basi iliyokuwa imeandaliwa pale ilikuwa kubwa kupita maelezo. TV zote nchini zilinunuliwa na serikali za private. Redio zote zilinunuliwa na serikali, kwa maana zilikuwa zinatangaza habari hizo. Ndio maana hata na mimi Helena nikaziona zote. Hakuna kitu kilitangazwa, ni ushindi ulioletwa na mtu huyu mmoja kwenye nchi. Wewe unaonaje siku utapeleka ushindi kwenye ufalme wa Mungu? Ni heshima gani ambayo tutakao kuwa nayo? TAJI iko tayari. Taji inatangaza amani, mazingira yanaonyesha udhaifu. Taji inatangazia amani, mazingira yanaonyesha kushindwa. Taji inatangaza amani, mazingira yanaonyesha sifai. Huku unapigishwa, huku unapigishwa, huku taji kule na unaonyeshwa, unaambiwa taji huku, unaona kila mtu anakukataa. Lakini ili niende nikapate taji yangu. Sasa haya ndio majira ambayo baragumu hiyo tayari, muhuri huo ulishapigwa, malaika muhusika alishaachilia, na injili iliyoko ndio hiyo, kwamba taji tumewekewa, na mimi nataka nini na wewe unataka nini, uelewe unataka nini. Hapo tunatangaziwa amani, amani ambayo inanipa mimi nisione yale yanayonizunguka wala ninayoyaona, hata niweze kuzama katika hayo, bali nione amani ambayo ninayokwenda kukutana naye. Lakini ukisoma mstari wa 3 anasema, na alipofungua